Studio.
Ndugu zangu wa Kristo, maneno ya Mungu yanasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati nini?
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ila kweli
Kuiba si dhambi,
Dhambi.
dhambi sana.
umbea si dhambi, uchawi si dhambi, na kuzini si dhambi.
Dhambi.
Sasa mbona wajisifia mali za watu wanaibia, binadamu wenzao waongopea, usiku hawalali wanalogea, majengo ya Mungu wanazinia. Unatenda dhambi unakusudia, si mara moja kwa kurudia. Hivi unadhani utabarikiwa? Tubu sasa utasamehewa. Unalalama maisha ni magumu, unakesha baa kutwa na vidumu, ufanye kazi, ufanye maombi, unafisadi hadi lambilambi. Hey, acha sisi tujigambe, nyimbo za injili tuziimbe, mpaka shetani yakome, akileta za kuleta tumkemee.
Shakarabosi.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati nini?
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ila kweli
Kuiba si dhambi,
Dhambi.
dhambi sana,
umbea si dhambi, uchawi si dhambi, na kuzini si dhambi.
Dhambi.
hiyo kubwa sana hiyo. Wengi wa baba wa leo meshakuwa ni vimeo, unamnyanyasa mkeo eti sababu ya vileo. Wamama mnakwama wapi? Ndoa na waganga wapi na wapi? Imani yako sasa iko wapi? Kwa waganga hata uogopi. Dado na shida ya kuolewa, usali pua imetobolewa, mwanaume gani atakuelewa? Acha dhambi utakombolewa. Mambo ya ukweli nimesema leo. Una macho na masikio, Mungu anataka one matokeo. Moto wajabadilika leo. Yeah, moto wajabadilika leo.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati nini?
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ati dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Dhambi ni nini?
Dhambi ni uovu.
Ila kweli
Kuiba si dhambi,
Dhambi.
dhambi sana,
umbea si dhambi, uchawi si dhambi, na kuzini si dhambi.
Dhambi.
hiyo kubwa sana hiyo. Nadhani mmenielewa. Mwenye masikio amesikia, mwenye kukombolewa amekombolewa. Na ikumbukwe siku ya aja, kila mmoja wetu mbele zake Mungu atabeba mzigo wake. Mimi baba askofu nitabeba mzigo wangu, wachungaji wa injilisti watabeba mizigo yao, wanakwaya waumini mtabeba mizigo yenu. Hivyo nawasihi ndugu zangu, tubu sasa, tubu dhambi zako sasa. Mungu awabariki sana. Amen.